It's difficult now being a Christian in Jerusalem.
Yeah, it is. It's very difficult. I feel like I have to hide who I am in order to maintain my safety.
Huyu ni Bi Christy Pavel, raia wa Israel na mkazi wa mji wa Yerusalem. Hapo alikuwa akiulizwa swali na mwandishi wa gazeti la Jicho la Mashariki ya Kati, Bwana Peter Obon. Ni ngumu kiasi gani kuwa Mkristo kwa sasa Yerusalem?
Right now it's hard. I feel like I have to hide some certain things. So normally I wear a cross, but in these days it's difficult. You feel persecuted. I've been spat on numerous times.
Kwa sasa ni ngumu. Najisikia kama nianze ficha baadhi ya vitu kama msalaba. Siku hizi nikionekana nimevaa msalaba natemewa mate baadhi ya nyakati, alisema Christy. Haya ndiyo maisha ya Wakristo wengi ndani ya mji wa Yerusalem na maeneo mengi katika Israel. Kwa wengi mnaweza msilielewe hili, lakini that is the harsh reality. Maisha sio mepesi kwa Wakristo ndani ya Israel. Unaweza usiamini, lakini maisha ni rahisi sana Dar es Salaam, Nairobi, Kigali, Kampala na kwingineko kwa Wakristo kuliko ilivyo kwa Wakristo ndani ya Israel. Ni jambo la kusikitisha na si jambo la kuchekesha, kwa sababu unapojaribu kuvaa viatu vya hawa ndugu zetu wanaoishi Israel inaumiza. Kwa nini nimekuletea hiki? Vita inayopiganwa Iran, wengi wetu tunaamini ni vita ambayo kwa namna moja au nyingine ina mahusiano na dini. Wengi wetu huwa tunaamini vita na vurugu zinazoendelea Gaza ni jambo linalohusiana au linalohusishwa na dini. Ukweli ni kwamba hakuna. Haya mambo hayahusiani na dini. Leo nitakupitisha kwenye facts zilizobeba na mifano ili upate kulijua hili kiundani. Vita iliyokuwepo Gaza, iliyopo Gaza, inayoendelea Gaza, vita inayoendelea Mashariki ya Kati, si vita kati ya Marekani, Israel na Iran. Hii ni vita kati ya Marekani, Israel na ustaarabu wa huu ulimwengu. Yes, huo ndio ukweli. Kuanzia leo unapaswa kulijua hilo. Kwa nini nakwambia hii vita ni vita kati ya Israel, Marekani na ustaarabu wa hii dunia? Mara nyingi tumekuwa tukiwasikia viongozi wa Israel wakisema kwamba wako pale kuirudisha nchi ya ahadi, nchi walioahidiwa. Sasa jiulize swali, anayepigana kuitafuta nchi ya ahadi anawezaje kumtesa Mkristo ndani ya sehemu ya nchi ya ahadi? Moja kati ya trick au janja ambayo huwa inafanywa au imekuwa ikifanywa na hawa mabwana tangu zama na zama ni kugawa watu, ama kwa kimombo wanasema divide and rule. Ili watawale watu kirahisi, ni muhimu wagawe kwanza kabla hujaanza shughuli ya kuwatawala. Ili watugawe, ili wapate wepesi wa kuyafanya wanaoyafanya, ni lazima watugawe. Na wanatugawa katika namna gani? Wanatugawa katika namna ya dini, kwamba tuko hapa kutimiza lile la kuileta tena nchi ya ahadi. Wakishafanya hivyo, wanaamini kuna Wakristo wengi watakuwa nyuma yao, hivyo nguvu ya mapingamizi itakuwa ndogo. Taratibu wanasogea kutimiza ndoto yao. Nchi ya ahadi inayosemwa na viongozi wa Israel si nchi ya ahadi ya Wakristo, ni nchi ya ahadi ya ubeberu, nchi ya ahadi ambayo katika lugha nyingine sisi tunaiita the Greater Israel.
Hii Greater Israel si mahala pa Wakristo, si mahala ambako wewe Mkristo pakishapatikana utaenda upewe mahala hata pakusalia. Hii Greater Israel ambayo Israel inapambana kuileta ni mahala kwa ajili ya ubeberu, kwa ajili ya mabilionea wa Israel. Kwa mujibu wa taarifa ya Rossing Center, moja kati ya taasisi ambazo zinaheshimika sana ndani ya nchi ya Israel, ni kwamba Wakristo wamekuwa na maisha magumu sana ndani ya Israel. Ni kawaida sana kukuta baadhi ya makanisa na nyumba za ibada za Wakristo zikichomwa moto. Ni kawaida sana kukuta baadhi ya nyumba za ibada za Wakristo zikivunjwa. Ni kawaida sana kukuta sheheni au mzigo wa takataka ukiwa umetupwa mbele ya nyumba za ibada za Wakristo ndani ya Israel. Ni kawaida sana na ni jambo ambalo limekuwa ni mashuhuri sana ndani ya Israel, Wayahudi kuwatemea mate Wakristo. Unaweza kuona katika clip hiyo hapa. Hapo ni Wayahudi wanaonekana wakipita mtaani na ghafla wanakutana na waumini wa dini ya Kikristo na kuwatemea mate maskini. Hiki unachokiona mtaani kinaakisi, ni reflection ya kile kilichopo juu. Where do these people get confidence ya kufanya haya wanaoyafanya? Hawa Wayahudi wanatoa wapi confidence ya kuwa wanawatemea mate Wakristo ndani ya Israel? Waisraeli wenzao Wakristo ndani ya Israel wanatoa wapi confidence? Sasa waziri wa ulinzi wa Israel Ben Gvir amewahi kusema publicly kwamba si jinai wala kosa kwa Myahudi kumtemea mate Kristo ndani ya Yerusalem. Unaweza kuona sosi kama inavyotuonyesha. Pia amewahi kuzungumza openly kwamba utamaduni wa Wayahudi kuwatemea mate Wakristo umekuwepo tangu enzi na enzi. Kwa hiyo silete kawa kama big deal bana. Ili jambo lipo tu, yani kwamba anachukulia poa. Huyu ni waziri wa ulinzi wa Israel, na kwa wengi mnaomfahamu ni mtu ambaye amekuwa mwiba sana kwa Waisrael. Na baadhi yenu mmekuwa mkimshangilia anapoleta ngebe na kebehi kwa wengine, kwa maana ya watu wa Gaza na maeneo mengine, wakati wanaenda kufanya mambo yao wanayoyafanya. Lakini hiki kiburi, hii tabia mbovu ambayo tumekuwa tukiiona anaifanya kwa wengine, huwa anaifanya pia kwa Wakristo wanaoishi ndani ya Israel. Yeah. So kiufupi hii ndio hali ya mambo ilivyo ndani ya Israel. Hiki ndicho kitu wanachopitia ndugu zetu wa Kristo ndani ya Israel. Kuna tafiti ilifanywa, wanasema karibu asilimia 42 ya Wakristo wanaoishi Israel wanatamani kuondoka.
Kutokana na namna na madhila wanayopitia toka kwa Wayahudi. Wengi wenu mkisikia Wayahudi mnaamini kwamba Wakristo hawa. Sasa nikukumbushe, nikwambie tu leo, Wayahudi wana dini yao na inaitwa Judaism. Yani it's far from Ukristo. Na kutoa Israel na kuleta Cameroon katika kauli aliyoitoa Pope. Alafu uta connect haya mambo ninayokueleza, itakusaidia kupata picture zaidi.
The masters of war pretend not to know that it takes only a moment to destroy. Yet often, a lifetime is often not enough to rebuild. They turn a blind eye to the fact that billions of dollars are spent on killing, on devastation, yet the resources needed for healing, education, and restoration are nowhere to be found. Jesus told us, "Blessed are the peacemakers." But woe to those who manipulate religion in the very name of God for their own military, economic, or political gain, dragging that which is sacred into darkness and filth.
Baada ya Pope kuwasema watu ambao ni mahodari wa kukimbilia vita, mahodari wa kuua, mahodari wa kuitumia dini kukamilisha mambo yao, kutimiza azma zao. Baada ya kuwasema, kilichofuata Rais Donald Trump alimjibu. Clip hii hapa.
Mr. President, on the truth.
President, on the Pope. The Pope criticized people who, quote, manipulate religion for political or military gain. Do you think that he was talking about you, sir?
It's very important that the Pope understands. Very, very important. It'd be nice not to say it. Iran killed 42,000 people that were totally unarmed. They were protesters.
Trump bila haya na aibu anamkosoa Pope Leo. Pope Leo alikuwa anakemea mauaji, alikuwa anakemea vita. Pope Leo alikuwa akizungumza ukweli kwamba pesa za kwenda kununua silaha na kwenda kuua watu zinapatikana, lakini pesa za kwenda kutibu watu, pesa za kwenda kuwasaidia watu ambao hawana makazi, pesa za kwenda kuwasaidia walala hoi hakuna. Huu ndio Ukristo tunaoujua sisi. Hakuna Mkristo wa kweli ambaye huwa anashangilia mtu kuuawa. Tumesoma na Wakristo, tunawajua ni watu wazuri sana. Na mimi ni admit tu, inawezekana baadhi ya ndugu zangu Waislamu wasipende. Mimi nina marafiki wengi wazuri, lakini I can tell you wengi kati ya hao wazuri ni Wakristo. Yes. Hey, that is the truth. Sisi mabepari walipandaga seed of discord between us Waislamu. Waislamu siku hizi hatupendani sana. Wapo maswahiba zangu tunaelewana, tunapendana, wapo. Lakini naweza kukuambia nina urafiki sana na Wakristo kuliko ndugu zangu Waislamu. Yani kama ukienda kwenye namba katika maswahiba zangu 10, basi 6 kama sikosei ni Wakristo. Hii ndio harsh reality. Yes. Siku hizi ndugu yako Muislamu akikwambia nitakukomesha, utakoma kweli. Yeah, lakini it's very hard to find swahiba yako Mkristo akwambie nitakukomesha. This is the harsh reality. Na Waislamu ni muhimu tuwe tunayazungumza haya. Yes, Muislamu mwenzako akikwambia nitakuonyesha, atakuonyesha kweli. Lakini it's hard to find that toka kwa ndugu yako au jirani yako, mtu wako wa karibu Mkristo. Yes, kwa nilikuwa najaribu kuelezea Wakristo wanaomjua Mungu wao, namna ambavyo huwa wanakuwa.
Si watu wa vita. So najaribu na kuleta hapa kwa Trump na Pope Leo so that you get the picture. Trump na Israel, Marekani na Israel hawako pale kwa ajili ya dini. That's why Trump amemkosea adabu Pope Leo. Pope Leo anazungumza kuhusu amani, kuacha vita, kutumia hizo pesa wanazozimwaga kwenye silaha na kuua watu katika maeneo ambayo ni muhimu. Hawa mabwana mimi nawaita mahodari, wewe unaweza kuwaita mabepari. Ukipita mbele ya njia yao wanapita na wewe. Sasa hili ni kosa la kiufundi ambalo Rais Donald Trump naona alilifanya, na baadhi ya watu wamemkosoa na kumweleza wazi kwamba mzee, huo waya ulioukanyaga gridi yake, umeme wake ni mkubwa. Umeona? Yes. Hawa watu hawako kwa ajili ya dini. Aliyoko kwa ajili ya dini, Pope Leo umemsikia alichokisema hapo. Hawa watu wapo kwa ajili ya kufeed ubepari.
They don't have guns. You know, we sent some guns, but the group that was supposed to give, which I said would happen to my people, I said it, I called it exactly. We sent guns, a lot of guns. They were supposed to go to the people so they could fight back against these thugs. You know what happened? The people that they sent them to kept them because they said, what a beautiful gun, I think I'll keep it. So I'm very upset with a certain group of people, and they're going to pay a big price for that. But the Iranian people will fight back as soon as they know they're not going to be shot and as soon as they can get weapons. If they had weapons, not many of them, if they had weapons that would go in the other way, and you know what would happen? Iran would give up in 2 seconds.
Rais Trump. Nadhani umri pia unachangia. Ulimi umeteleza na ametoa siri za ndani kwamba mwezi wa 12 walitoa silaha wakakipa kikundi kimoja ndani ya Iran ili hicho kikundi kiende kusambaza hizo silaha kwa waandamanaji, kwa watu maalumu ambao waliandaliwa kwa ajili ya maandamano ambayo Marekani aliya finance yafanyike Januari. Ndio yale maandamano makubwa uliyoyasikia yamefanyika Januari. Watu wakapigwa, baadhi wakapoteza maisha. Umeona yale maandamano yaliandaliwa na Marekani. Na umemsikia Donald Trump amesema openly waliwapa silaha, walitoa silaha kwa kikundi maalum. Hiki kikundi kilipopokea hizo silaha kikazipenda, kwa mujibu wa maelezo ya Rais Trump kwamba bwana, waliziona silaha mzee, wakasema da, huu mzigo wa maana kweli kweli, wakakaa nazo badala ya kuzipeleka kwa watu ambao walitakiwa wazitumie katika maandamano, wakakaa nazo wao wenyewe. Kwa matokeo yake maandamano yakafeli. Sasa what is this? Marekani inafanya kazi ya kupeleka silaha katika nchi huru ili kuleta uprising, ili watu waandamane. This is very wrong. Hayo si maneno yangu, ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Rais Donald Trump. Anasema mwenyewe kwamba walikipa kikundi kimoja nchini Iran silaha ili waende wakasambaze hizo silaha kwa waandamanaji. Nadhani umesikia kwa masikio yako. Hivi ndivyo ambavyo Marekani inafanya. Wanatoa silaha kwa kikundi, na inaelezwa hiki kikundi ni Kurdish group. Walikipa silaha ili kiende kuzigawa hizi silaha kwa waandamanaji, kwa maana waandamanaji waingie mtaani wakiwa na silaha na wasababishe machafuko. Kwa hiyo maandamano ambayo tuliyaona Januari yalikuwa orchestrated na Marekani.
Anayewaswaga Wakristo Israel vile tulivyoona ndio anaitafuta nchi ya ahadi. Come on, hebu amka katika huo usingizi ambao umelala. Anayetafuta nchi ya ahadi ndio anawatemea mate wa Kristo kila uchao ndani ya Israel. Ushahidi nimekuonesha. You can see from trusted sources. Na siku hizi hakuna kuficha ficha. You can go and check. Vyombo vikubwa vya habari ndani ya Israel, nje ya Israel vinayasema haya, lakini kwa sababu watu ni wavivu wa kusoma hawajui. Wakristo wana maisha magumu ndani ya Israel kupita maelezo. Nakwambia bila kusita, katika hii dunia hakuna mahala Wakristo wana maisha magumu kama Israel. Do your own research. Mimi nimekupa facts ambazo ziko clear. You can't dispute them. Njoo na hoja kuzidispute na sio empty words. Njoo na hoja kuzidispute na sio maneno matupu. Nimekueleza na nimekupa vyanzo vya hizi taarifa, vyanzo vya uhakika kabisa. Nakukaribisha, njoo kwenye comment uje na facts zako zenye ushahidi ili tuendelee kujifunza. Sisi sote ni wanafunzi wa kudumu. Nachokitaka hapa, uache kuwa shabiki. Iran anagongwa kule saizi, Gaza anagongwa. You might be their next meal. Yes. Gaza wamegongwa mpaka wamegongwa kule. Nashangilia. Lakini chakula kinachofuata unaweza kuwa wewe. Who knows? Kesho tumeambiwa Tanzania yetu alhamdulillah ina uranium. Unajua what might come tomorrow. Hawa watu njaa yao ni mali asili. Mungu awafanyie wepesi viongozi wetu. Yeah. It won't be easy for them. Mbele ya hawa watu it won't be easy. Shida yao ni utajiri, shida yao ni mali asili. Penye gesi, penye mafuta, penye hapo ni kwao. Why are we talking about bila haya habari ya Marekani kwenda kupigana, kwenda kuzusha tafrani ndani ya Iran? Tunaongea lightly, lightly, and we find it okay, and we talk about blockade, sijui amezuia Hormuz, sijui ameenda na bunker busters, whatever. Iran ni nchi huru. What would you say Iran angeenda kupiga Marekani? Iran wana nguvu lakini ni wanyonge. You can't compare them with USA. Wanajitutumua lakini bado hawajafika walipo USA. Why Marekani anaenda kupigana pale? Ile ni nchi huru. Yale ni mafuta yake. Yale ni mafuta ya Iran. Mlango bahari wa Persian ni wa Iran na Oman na nchi za maeneo yale. Why Marekani yuko pale? Why anazuia anachozuia? Ile sio parking lot ya Marekani. Utasema bwana, hii ni parking lot yangu, ni sehemu ya kuegesha magari. Wewe Iran umenifuata. Marekani ametoka miles and miles, thousands of miles, anaenda pale, and we are laughing like it's okay. It is not. Anafanya nini? She is not UN. Yeye ni nchi kama nchi zingine. Why do you dictate mambo ya watu? Why? And we find it okay. Iran is sovereign state. Ana enrich uranium. Well and good.
Katika UN Charter anaruhusiwa kwa mujibu wa mikataba ambayo wameingia kama Iran anaruhusiwa ku enrich uranium ifike mpaka kiwango cha 3.5, I think 6 kama sijakosea. Marekani hataki, anaweka rules zake. Who is she? Yeye ni nani? Sasa this is not okay. Yani kelele, ushabiki tunaoleta hapa like wacha wapigwe, wapigwe for what? Why wapigwe Iran? Why? Weka habari ya dini pembeni, cause hakuna dini hapa. Marekani na Israel hawapigani kwa ajili ya dini. I have put it very clear to you. Hawa unaowaita wanapigana kwa ajili ya dini wanawakanyaga Wakristo ndani ya Israel. Yes. Sources ziko wazi, nimekuonyesha hapo. Hawapigani kwa ajili ya dini, wanapigana kwa ajili ya maslahi yao. And we should all say it clearly kwamba Marekani haipaswi kuwa pale, haipaswi kuwa pale. Hey, wamefanya blockade, watu wana, yani ni story and waandishi wanazungumza, ni part of the news, kila mtu yani kaufyata like yani it's an okay thing. It is not okay. Yani pale wameenda kama majangili. That is the truth. Too bad vyombo vyetu vya habari siku hizi havizungumzi facts. Kazi ya waandishi wa habari ni kuzungumza facts na si kitu kingine, but they don't do that job anymore. Marekani from the word go, from the first place, hawapaswi kuwa pale kwa sababu pale sio kwao, kwao ni Marekani. If somebody akienda kumingle, kumeddle na afya zao Marekani, wakiinua meli zao za kivita, that's well and good. Walikuwa kwenye kikao last weekend, kikao hakijaisha vizuri. Within few hours Donald Trump, rais wa Marekani, anatangaza US blockade ndani ya mlango bahari wa eh? Hizo sio principles za negotiation. Yani mpo kwenye negotiation, few hours after negotiation unaenda ku block mlango bahari. Principles za negotiation hazitaki hivyo. Negotiation, huwezi kuwa una negotiate na mtu wakati umemwekea bastola kichwani. That is not negotiation. That is something else. Yes. Sasa from the first place we can't, we are not supposed even to talk about hizi habari za negotiation. Wa negotiate nini? Wa negotiate nini? Zile mali sio zako, sio za Marekani. Zile mali ni za Wairani wenyewe, wanataka oil. Alafu Trump anazungumza yani openly, yeah, we are going to get oil, blah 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 na nini, alafu tunacheka tunasema, "Ah, mzee, yani how on earth unaanzaje kwenda kuchukua mafuta ya watu ndani ya nchi ya watu? Huo si ujangili? And we don't say it, we are bwana Marekani hapana. Unaenda kufanya blockade bila UN resolution, that is wrong. That is wrong. Kwa hiyo Marekani anajiamulia tu, and this is a very bad thing, sababu wanaenda kuleta kitu ambacho ni kibaya. Tunaita hili precedent, yani si nani, yani watu wataanza kuwa kuna mataifa yataanza kujiamulia sasa, na matokeo yake dunia yetu itakuwa sehemu ya vurugu. Leo nimekuletea haya ili ujifunze kuyatazama mambo katika upana wake. Usiambiwe tu ukaamini. Jifunze kudadisi mambo, jifunze kuchunguza mambo upate kuyajua. Wanaokufa Iran, wanaokufa Israel, wanaokufa Gaza ni binadamu. They are not numbers. Ni binadamu kama mimi na wewe. Maisha ni kitu cha thamani sana, so precious. Anakufa mtu mmoja, mbili, tatu, nne, tano, mpaka 1,000, mpaka 60,000, and we find it okay. Where are we going kama dunia? Tunakwenda wapi? Israel wameua watu 60,000. 60,000. Hivi unajua maana ya 60,000? Hao ni binadamu ambao walikuwa na ndoto kama mimi na wewe. Katika hawa 60,000 kuna baba wa mtu, kuna mama wa mtu, kuna mtoto kipenzi cha baba fulani au mama fulani, wanauawa. This is not okay. Na wewe kama binadamu hupaswi kushangilia. Alafu ukiuliza kwa nini wanauawa, so saddening. This is not okay. And it's more not okay kuona watu wanachukulia it's okay. Yani it is so disturbing. Watu wameanza kuzoea. Wamekufa watu 50 bwana. Akifa mtu mmoja ni jambo zito. Wanakufaje, wanauawaje watu 60,000? We have to reset hii dunia yetu. We have to reset it. We shouldn't go the way we are going. Hatuna salama. Hatuna salama hata kidogo. Kwa sababu leo Iran, kesho inaweza kuwa kwako. When they are done with Iran, unajua who is next and who will be next after the next one. Kuna siku tahamaki unaweza kuwakuta mlangoni kwako. Hawa wanatafuta utajiri, hawaangalii sura wala dini. Hawana dini hawa. Marekani na Israel hawana dini. Umeona walivyogombana na Pope Leo. Hawana dini hawa. Unacheka leo, inaweza kuwakuta ya kuwakuta vitukuu vyako au vitukuu vya vitukuu vyako huko. Unajua chini kwetu hapa Tanzania kuna nini? Tusicheke. Hawa ni washenzi, wanakandamiza watu. Hawa Iran ni serikali ya hovyo sana, serikali katili. Hii serikali inawa mistreat watu wake. Nimekuonyesha kidogo wanachokipitia Wakristo ndani ya Israel. Kuna Mkristo ndani ya Iran anapitia magumu kama wanayopitia Wakristo walio ndani ya Israel? Hakuna. Kuna Mkristo anatemewa mate Iran? Kuna kanisa umewahi kusikia limechomwa moto Iran? Hakuna. Lakini makanisa ndani ya Israel yanachomwa moto. Nimekuonyesha ushahidi. Yaani inaelezwa karibu kila wakati wachungaji, mapadri, hawa nuns, karibu kila wakitoka lazima wanyanyapaliwe mtaani ndani ya Israel. Haya mambo situngi, nimekuonyesha ushahidi. Go and find them, they are there for everyone to see. Lakini kila siku justification yao ni kwamba bwana, hawa magaidi hawa ni makatili kwa watu wao. Hawa kuna mtu katili kwa raia wake wa Kristo kama Israel, ndani ya Israel? Donald Trump knows that. He knows that. Marais wa Marekani wanajua haya. Hawa watu they are not friends to any zaidi ya pesa.
Si rafiki wa Mkristo, si rafiki wa mpagani, si rafiki wa Muislamu. The earlier we join hands, the better. Tushikane. Hakuna Mkristo huwa anatamani mtu auawe. Hakuna. Hawa sio Wakristo. Hawa jamaa ni wanyama. So when we talk about vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, tusiishie on the surface. Let's go deep. Na challenge wachambuzi wa mambo. Let's go deep, tuyaelezea mambo kiundani. The story shouldn't be blockade. The story shouldn't be kikao tu cha Islamabad. People need to know, watu wanatakiwa kujua mambo yalivyo ndani.